Kusema marehemu amefariki na nini, kwa sababu haya mambo mara nyingi wanatoa wataalamu wa afya kwa hospitali, lakini marehemu na mimi ni kweli tuko karibu as my sister, tunawasiliana muda mwingi. Sasa last tuliwasiliana siku 4 zilizopita. Sijui kama mimi ndo nilimwambukiza, lakini nilikuwa namtumia sana nyimbo za Kikongo za rumba za marehemu Luambo. Sasa mara mwisho niko nyumbani kwangu nikaamua kumtumia nyimbo moja. Akaamua kuingia, mara nyingi alikuwa anapenda kunitumia voice note. Akasema kaka, sasa mbona unitumie nyimbo moja? Nyimbo zile ulizonitumia zamani mpaka leo bado nasikiza, lakini sasa zimechakaa, nitumie nyingine. Lakini usinitumie vile huku kwenye account ya WhatsApp, tuma kwenye account ya Telegram. Nikamwambia sawa damu, nitakutumia. Kesho nitakwenda kudownload Telegram nikutumie hizo nyimbo. Akasema mimi ndo nimerudi nyumbani saa hizi kutoka shooting, lakini sijisikii vizuri. Nikamwambia unaumwa nini dada? Akasema nadhani ni uchovu tu. Nikamwambia haya, Mungu akujalie akufanyie wepesi upone. Akasema sawa. Asubuhi nikaenda nikadownload ile Telegram nikamtumia nyimbo 15. Sasa ikawa kila muda naangalia kama atakuwa ametiki, ziingie tiki mbili kwa amepata. Na najua asubuhi hiyo kama alikuwa mzima maana kisha kwenda shooting tayari. Kufika saa 11 nikaingia nikamwambia dada, hasa uniambie nikutumie nyimbo. Mbona sioni comment yako? Umezipata au bado hujazipata? Umezionaje? Ikawa kimya. Kufika saa 1 usiku naye akatoa saka kangu, bado naumwa. Nyimbo nimeziona kwa ziko karibu 15, lakini sijafungua hata moja kuiangalia. Niachie tu, kama nitajisikia vizuri nitaangalia. Nikamwambia sawa, asante. Asubuhi nampigia simu sasa kutaka kujua anaendeleaje. Ndio mwanae akasema baba, tuko hospitali, tuko Buguruni, mama hali sio nzuri, lakini ametiwa drip. Basi nikamwambia sawa, basi nitamcheki jioni. Jioni kumcheki wakasema baba, karibu tunataka kuruhusiwa kutoka. Kwa hiyo mama kidogo anaendelea vizuri. Nikasema nifurahi kusikia taarifa hiyo. Kwa hiyo sikutaka kumsumbua tena. The next asubuhi, nadhani ndio ilikuwa jana sasa. Nikasema hebu nifungue niulize dada ana hali gani. Nafungua nakuta message ya binti yako, baba, mama amelazwa yuko ICU Mwananyamala. Nikaamua kupiga sasa simu. Nikamwambia niambie nini matatizo? Akasema tulivyotoka kwetu turudi nyumbani hapa. Lakini tukaona mama hali sio nzuri, tukawa tukampeleka Palestina. Pale ndio wakamrifaa kwenda Mwananyamala. Kufika Mwananyamala akasema huyu mtu anaumwa sasa lazima aingie ICU. Basi nikajua taratibu za kumuona mgonjwa, akaniambia saa 10 ya jioni itakuwa nzuri sana baba. Kwa jana saa 10 nikaondoka hapa nyumbani kwangu kwenda kumuona kule. Nikutana na pale alikuwepo JB, alikuwepo Bwana Aziz Mohamed, yule bosi wa Huba. Alikuwepo Rami Garis na Tito. Na kuingia ndani ilikuwa kwa zamu. Kwa mimi nafika pale tunaongea kidogo, anatoka JB kutoka wodini, kwa na mimi nikaingia. Nikakuta kweli alikuwa yuko kama vile yuko usingizini. Kwa nilimwangalia kidogo, nikamfanyia maombi, nikatoka tu. Asubuhi nafungua simu tena kutoka kuuliza mtoto wake mama ndiaje, ndio nakuta message ya kwamba mama ameshatoka hapa duniani. Hiyo ndio mtiririko wote ulivyo. Sasa lakini mimi tumekutana na Mama Kawele tangu tukiwa kundi la sanaa linaitwa Shirikisho kama miaka 20 na kitu huko mbele. Tukutana wote pale, damu zetu zikawa zimeoana na nikamgundua ni mtu mmoja mzuri sana kwa kuigiza. Nikamwomba dada samahani. Na wakati nilikuwa naigiza na mwanae wa kwanza wa kike Happy. Naomba nikiwa naigiza huwa nakaa karibu na mimi utakuwa unanirekebisha kama nakosea. Akasema sawa. Kwa hiyo kama nikiigiza simu yangu ikimeza namwangalia ananiambia safi. Na nikiigiza ananiambia njoo njoo, sasa pale ulishusha sana sauti. Tukatokea kuwa marafiki na dada na kaka. Hatukuwahi kuswitch hata siku moja mpaka hivi Mwenyezi Mungu anamchukua.
Sawa, kila mahali ama kila katika tasnia manguli wanapoondoka huwaga kuna anguko huwaga linatokea.
Ndio.
Kwa unavyomtizama Grace Mapunda, mama huyu amekitumikia kipaji chake vizuri sana na katika 100% unaweza kusema hivi mpaka dakika za mwisho.
Ndio.
Unadhani kuna athari gani zitaweza kutokea baada ya yeye kuondoka duniani katika tasnia?
Mama Kawele ameondoka, ameacha kubwa wenzake. Mathalan Hidaya Njaidi, kuna Bi Mwenda tulikuwa naye hapa. Kama wale kina mama watasimama kama alivyokuwa yeye na kujaribu kutoa mafundisho au kutoa maelekezo ambayo yeye alikuwa vile kama msanii, hakutokuwa na anguko kubwa sana. Kama wataacha, kwa sababu nina hakika tulikuwa tunaongea na Bi Mwenda hapa. Mama Kawele sidhani kama amemwacha adui hata mmoja hapa. Alikuwa muda wote na upendo, muda wote anamthamini mtu ambaye anaongea naye, anamheshimu. Lakini siku zote alikuwa amesimama kama mama, kwa sababu ana watoto, kwa alijua, alikuwa anaona afanye watoto wenzake wote na watoto wake. Kwa hiyo kama watakuwa wamejaribu kufundisha na kuwaelimisha vijana namna hiyo, hakutokuwa na anguko lolote. Ila pengo lake kwa kweli kuzibika ni kazi kubwa sana.
Sawa, wewe mzee Kambi, unapokuwa kwenye sahani moja na Mama Kawele, unazungumzia watu ambao mnajua vizuri sana tasnia. Labda vijana wanaweza kujifunza nini kupitia Mama Kawele na uwepo wake katika tasnia kwa kipindi chake chote?
Vijana wajifunze upendo kwanza. Mama Kawele alikuwa na upendo. Maana sasa sidhani kama kuna mtu aliyegombana naye. Lakini la pili, wajifunze maadili. Mama Kawele alikuwa na maadili. Lakini la tatu, kitu kikubwa sana ni discipline. Nidhamu. Mama Kawele alikuwa na nidhamu. Ukimwita saa fulani anakuambia ataondoka nyumbani nusu saa, saa nzima kabla, ili aendelee na muda uliomuita. Lakini alikuwa hataki kukosa kitu. Na kuna siku mkipanga kesho tunaye fulani, sawa kaka, kesho nimeitwa Uber. Wewe kwanza nikarekodi, alafu nikiwa fundi nitakwambia tukutane mahali fulani. Kwa alikuwa ni mtu wa nidhamu, mtu mwenye upendo, mtu aliyethamini sana kazi yake. Upendo unauona hata ukija hapo nyumbani kwa ajili ya watoto wake. Alikuwa akiwapenda sana. Na kuhakikisha kwa kufanya makosa kwa ataambiwa amefanya makosa. Lakini kinyume chapo alikuwa ni mtu mpenzi sana wa binadamu, mpenzi sana wa watoto. Kwa hiyo watu watamisi kwa mengi. Nilikuwa na kitu kwa sasa hivi anaonyesha clip ambazo walikuwa wanaigiza kule Huba, anacheka, analia, kila akiona vile analia. Kwa hiyo watu watamkumbuka sana kwa haya.
Sawa, labda tumalizie na uwepo wako, ukaribu wako na familia, pengine hili tunaweza kuwa unalijua. Utaratibu wa kumsindikiza katika safari yake ya mwisho kwa sasa hivi ukoje? Tanzania wanahitaji kufahamu.
Mama Kawele atazikwa Jumatatu. Kesho Jumapili maiti itachukuliwa kutoka kule mochwari ya Mwananyamala kuletwa hapa nyumbani. Kwa hapa maana tutalala nayo mpaka Jumatatu, maiti itachukuliwa hapo kupelekwa Leaders. Kwa hiyo Leaders itapelekwa kwa ajili ya kutoa salamu za mwisho. Baada hapo tutamchukua tuje naye Kinondoni ndio tumpumzishe katika nyumba yake ya milele. Kwa Jumatatu ndio mazishi yake.
Sawa, kumalizia lolote la mwisho kwa Tanzania wakati huu ambapo kila mtu anasema Mama Kawele naye kaenda, Mama Kawele naye kaenda, tasnia itakuwaje?
Mama Kawele amekwenda kwa maamuzi ya Mwenyezi Mungu. Na ndio hao ambao tunatakiwa tuabudu na kuheshimu kila siku. Mungu yupo, anachoamua yeye hakipingiki. Na tunatakiwa tumshukuru Mungu kwa mabaya au kwa mazuri. Kwa tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumwomba tu, na hakika tasnia yetu itaendelea kuwa vizuri tu, ila pengo lake ni vigumu kuzibika. Ule ni mbuyu umeanguka. Ni mbuyu umeanguka. Wengi kama walikuwa wanamfuatilia watakuwa wamepata masomo na mafunzo mengi sana. Kama kuna watu walimdharau basi watakuwa wameangukiwa na wameharibikiwa. Ni hicho tu, nimwombe Mwenyezi Mungu amrehemu na ampumzishe mahali pema peponi. Asante sana.